Shalom na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika Sauti za Biblia. Mimi ni msimuliaji wako Fredi Madeje. Zifahamu tenzi za rohoni, nyimbo zilizotungwa katika mahadhi ya ushairi, na kwa sababu hiyo tunapata tafsiri ya kuwa tenzi za rohoni ni mashairi yaliyotungwa kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu ili kumtukuza Mungu na kunufaisha roho za watu. Tenzi za rohoni ni agizo katika maandiko matakatifu, kwa maana mara kadha wa kadha Biblia Takatifu imekuwa ikitusihi kuziimba, mathalan kwenye kitabu cha Efeso sura ya 5 na mstari wa 19, ama pia waweza kusoma kwenye kitabu cha Wakolosai sura ya 3 na mstari wa 16. Na hapa Biblia Takatifu inasema, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Unaweza kuona Mtume Paulo anatusihi kuweza kuzitumia tenzi za rohoni na anamalizia huku tukimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwetu. Lakini si hivyo tu, pia Bwana wetu Yesu Kristo akiwa na wanafunzi wake walipata kuzitumia nyimbo hizi wakiwa hapa duniani. Mathalan kitabu kile cha Mathayo sura 26 na mstari wa 30. Sasa kwa sababu nyimbo hizi ni nyimbo za rohoni, basi ziimbwapo jambo fulani la kiroho huweza kutokea. Mungu mwenyewe huwahudumia watu wake na kuacha huru mbali na vifungo vyao vyote. Utakumbuka wakati mmoja Paulo pamoja na Sila wakiwa gerezani wakiomba na kuimba nyimbo hizi za rohoni, ghafla palikuwa na tetemeko na milango ikafunguka, kisha vifungo kulegezwa. Na hii ni kulingana na kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 25 mpaka mstari wa 26. Jambo la muhimu la kufahamu ni kwamba watunzi wengi wa tenzi za rohoni waliziimba nyimbo hizi kwa mafunuo maalum yaliyotokana na changamoto walizowahi kupitia. Leo tutaangazia baadhi ya tenzi hizo na kwa nini zilipata kutungwa wakati huo. Tenzi ya 23 inaitwa Ni Salama Rohoni Mwangu, tenzi ambayo ilipata kutungwa na mtu aliyeitwa Horatio Spafford. Mtu huyu alikuwa ni mwanasheria aliyefanikiwa sana. Mambo yalimbadilikia ghafla baada ya moto mkubwa kuzuka katika mji alikuwa anafanya kazi wa Chicago mwaka 1871. Moto huo ukasababisha kuchoma nyaraka zake zote za kazi na hivyo kubaki bila nyaraka yoyote ya kazi. Jambo hili lilileta changamoto kwenye kibarua chake na hivyo kuazimia kuhamia Ulaya. Wakati huu alikuwa ana mke mmoja pamoja na mabinti wanne. Hivyo akatanguliza mkewe na binti zake wanne Ulaya, yeye akibaki Chicago kuhakikisha mambo yanakaa sawa. Lakini kwa bahati mbaya, wakati familia yake inaelekea Ulaya, walipata ajali na meli yao ikapata kuzama na kupelekea binti zake wote wanne kufariki dunia, huku mke wake akipata kunusurika na ajali ya meli hiyo. Basi Horatio Spafford alipopata habari hizo alihuzunika sana, ikambidi afunge safari akamwangalia mkewe hali yake katika hali ya huzuni sana. Wakati yupo kwenye meli akapita lile eneo ambalo ajali ilitokea, msukumo fulani ndani ukamjia, na hapo akapata wimbo huo wa Salama Rohoni Mwangu. Unaweza kuona ni wimbo wa kuganga roho na sio wa kuburudisha, yaani kwamba ingawa nimepoteza kazi, nimepoteza watoto, lakini bado ni salama rohoni mwangu. Lakini si hivyo tu, pia tenzi za rohoni zimekuwa zikihubiri habari njema za Kristo na wokovu kwa ujumla. Mathalan, tenzi za Ndiyo Dhamana Yesu Wangu pamoja na Usinipite Mwokozi ni tenzi zinazozungumzia habari za wokovu, tenzi ambazo zilitungwa na mwanamama akijulikana kwa jina la Fanny Crosby ambaye aliishi na upofu kwa jumla ya miaka 95, upofu ambao ulitokana na matibabu ya macho akiwa mdogo. Fanny Crosby anatupa deni kwa kuwa kwa miaka yote hiyo 95 akiwa kipofu hakuacha kumtumikia Mungu. Aliendelea kutunga tenzi na inasemekana kwa maisha yake yote alikuwa na tenzi zipatazo 8,000. Hivyo kwa kuhitimisha, tenzi za rohoni ni nyimbo za kumtukuza Mungu, kufariji na kuganga roho. Tuzitumie tenzi hizi kwa manufaa ya roho zetu.
Usiache kuifuatilia Sauti za Biblia wakati ujao.